Of God, I was telling Mama about him from Nigeria, anaitwa Madugba. I thought he must be related to my clan. Madugba. I just thought that name. Huyo lazima huyo ni wetu. Madugba.
Yes.
Madugba. The G coin is silent. Okay, it's there, Madugba. But he, over 25 years ago, God told him, you are a Pentecostal.
Yes.
Huh?
Yes.
Mungu akamwambia Pentecostals like talking sort of negatively about the big denomination.
Denomination.
Mungu akamwambia, go to the big Anglican church and go to the big Methodist church and go to the big Presbyterian All over Nigeria, I will give you young men to train.
Church. Church.
Right.
Guess what? And there are people, their testimonies make you feel like if I didn't have the real God, I would flush him in the toilet and take that God.
Yes.
Do you know this man, Brother Melik, and he trained young men in the word of God, in the spirit of God.
Right. Yes.
Sikia, look at me. Roho akamwambia usiwaambie watoke. He sent them back.
Yes.
Today, 2026, they are the leading men of God in the Presbyterian Church in Nigeria, all over the country.
Yes.
And in the Presbyterian Church.
Right.
And in the Anglican Church.
Yes.
They called him, they said, we have never seen a Pentecostal man of God like you. Wakamwambia tusipowainua wawe our top preachers, watatoka na watu watawafuata.
Wafuata.
Sasa asante kuambia wasitoke.
Yes.
I said, God. Nikakumbuka Mark 9:23, all things are possible to him that
believes.
Na kama mtu hajaamini hiyo line, you be the first.
Amen.
Huh?
Amen.
This man, huh?
Yes.
Hakuwa ameona Pentecostals training men and women of God to lead the move of God in these big mainline denominations.
Yes. Right.
And they are doing it.
Yes.
Huh?
Yes.
The other day, he was saying that within 8 days, he had a big meeting in Nigeria.
Right.
Huh? And he had to minister.
Right.
2 days later, he had a big meeting in London. Huh?
Yes.
Great Britain, and he had to minister.
Right.
3 days later, he had a big meeting in America.
Yes.
He went to God, said, which one do I go to? And which one don't I go to? Nitume wa?
What?
Mungu akamwambia, go to all the three.
Wow.
So he ministered powerfully under the anointing in Nigeria.
Right.
Yes.
Can you imagine?
Yes.
Mtu akikaa ameboeka, Mungu amsamehe tu.
Yeah.
Kwa maana unaomba uendeko mahali hata una fare ya kwenda. Na mimi nakushuhudia mtu mwenye anauliza Mungu, nafaa niwe mkutano Nigeria, niwe mkutano London, niwe mkutano America, within the same week, niende gani, nisiende gani?
Yes. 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 Yes.
Mungu akamwambia enda zote.
Right.
He ministered in Nigeria. 2 days later, he went to London.
Yes.
He ministered powerfully. 2, 3 days later, he went to America.
Right.
He ministered powerfully.
Yes.
Haki kama singekuwa na Mungu alifanya, ningesema nataka Mungu wa Madugba.
Hey. Hey. Mimi nataka Mungu alifanye.
Hallelujah.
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 Elijah aliambia hao wa manabii, ombeni Mungu wenu na nitawapatia more time.
Right. Yes.
Muombe asubuhi mpaka saa 9.
Yes.
According to Torati ya Musa, saa 9 ni evening sacrifice.
Yes.
Ah?
Yes.
Wakajikatakata na visu.
Yes.
Ah?
Mm.
Ama?
Yes.
Elijah akawaambia ombeni zaidi.
Zaidi.
Saa 7:30 akawaambia ombeni zaidi.
Zaidi.
Pengine Mungu wenu ametembelewa na rafiki, amesindikiza rafiki.
Na rafiki.
Kwa hivyo maombi yenu inaenda kwa boma ya Mungu. Maombi inaenda kwa boma ya Mungu. It's not even a laughing matter, but I have to laugh. Na Mungu amesindikiza hao marafiki. Kwa hivyo ombeni sana.
Nani asikie?
Saa 8 akawaambia ombeni sana.
Ah.
Mungu ako na siesta.
Eh.
Unajua siesta? Siesta.
Ah.
Kale ka usingizi ka mchana saa 8. Ama mnalangi siesta?
Mm.
Hallelujah.
Amlalangi siesta 30 minutes, Ndio uendelee na vyombo kuosha. Okay. Unasema kichwa inaniuma. Kichwa ingine ni ya siesta, ulali siesta. We kichwa yako ni ya kutokulala siesta. Kichwa yenye tunajua kichwa inauma ni ile servant of God Sister Jackie alikuwa nayo for 24 years.
Yes.
Ha? Sister Lucy, huyo mama, huyo msichana hapo na nguo, wave your hand. Huyo 24 akaenda ng'ambo, kichwa inauma, migraine.
Yes.
Yaani akipumzika ni 2 days, akienda sana 3, ikianza kuuma inauma hata meza pain kila gani, Ah?
Hey. Right.
Mpaka akaamua several times achukue uhai because of her migraine.
Why?
Na Mungu ni nani anayependa wasiostahili?
Mungu ni nani? Yes.
Kama Jared Aquila alipoingia hii mlango, so rabo shara,
Yes. Eh. Hallelujah.
Roho Bwana akamshukia, oh satalabo, alizunguka hivi
Yes. Hallelujah.
Yes.
about 20 times akilala chini.
Yes.
Alipoinuka mpaka wa leo
Right.
Yes.
hiyo satanic migraine.
Ilienda. Hallelujah.
Ama ndio maana ukiwa wewe ni mwombezi na wewe ni mtu minister, ukuange chonjo in the spirit,
Hallelujah. Yes.
Yes.
sio kutoka tu kwa nyumba kama nguruwe, nenda ibada, unajitakasa ukikuja na njiani unajitakasa,
Yes.
Yes.
ukifika kwa ibada unajitakasa. Because watu wengine hawajui ni pepo inatoka ama ni mtu anajazwa.
Yes.
Ha?
Yes.
Mtu akiwa na pepo anasema God bless you, say hallelujah, hallelujah. Mtu akijazwa na roho anasema come out, come out.
Come out.
The second Sunday Sister Jackie came here, Roho Mungu akashuka tena akageuka mara 20.
Eh. Tena. 20.
Watu wakienda ati come out, wakapata ni mtu anajazwa na roho na ananena kwa lugha.
Yes.
So, wakati unahudumia watu, wewe ukuange kwanza, before uhudumia watu, wewe mwenyewe ukuwe in the spirit.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo naona hata naweza rudia.
Yes.
Usijaribu kuhudumia mwenzako ukiwa kano kano kano, kimwili kimwili kimwili.
Yes. Yes.
Kuwa kiroho kwanza, ama namna gani?
Yes. Yes.
Ung'oe hiyo mama asto baba Shaltie,
Yes.
Yes.
ukuwe sasa woman of God, man of God, ama haleluya.
Yes. Glory.
Huwezi hudumia watu kama mama Shanikwa, ha?
Ah.
Huwezi mama Shanikwa, no, mpaka huwezi wekelea watu mikono kama Mluya wa Kaimosi Tiriki, hakutakuwa na miracle.
Ah. Yeah.
Yes.
Utaambukiza watu mapepo ya kwenu. Lazima ujitakase. Sema sasa mimi ni chombo, nikiwekea mtu mkono kwa hii ibada, hii ni mfereji ya Roho Mtakatifu. Haleluya,
Hallelujah. Glory.
haleluya.
Hallelujah.
So mama alisema kwa niaba ya Pastor Odak na tuungane, give and it shall be given to you.
Yes.
Emmanuel ameitwa Mass Media University.
Multimedia. Yes.
Nani? Angalia hapa mbele. Nani alisema?
Yes.
Gabriela, angalia. Nani alisema sisi tuliange always?
Hakuna.
Hatuwezi.
Li. Nani alisema?
Samara, angalia. Nani alisema sisi always tuwe tunasononeka vile tumeachwa, vile tumedharauliwa, vile hatuna? And the devil is a liar.
Liar. Liar.
The devil and the devil.
Yes.
Yes.
The devil is not a liar.
Yes.
The devil is a liar.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
This time round, God must punish him all.
Yes.
Yes.
Ni ukweli.
Mama akasema muamini na sisi Emmanuel hata hajaitwa aende college November, ameitwa aende August. Tunaita ni Nione ukibakisha imani yako, tutatoa ile nyaunyo aliitisha. Tunaitisha pesa ya Emmanuel kwenda university. Hallelujah.